Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama umepita huko kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa umekutana na taarifa juu ya winga wa klabu ya Dar es Salaam Africans Bernard Morrison Mghana kufungiwa kucheza michezo mitatu. Lakini pia Bernard Morrison baada ya kufungiwa, imekuwa pia ni kawaida yeye kuweza kujibu kitu chochote pale ambapo kunakuwa na tatizo. Hiyo imekuwa ni kawaida ya winga huyo Bernard Morrison. Sasa pia ameweza kuijibu bodi baada ya mchezaji huyo kuweza kufungiwa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Kwa hiyo ameweza kuwajibu. Ni yapi ambayo ameyazungumza utakwenda kuyafahamu. Sasa huenda pia wewe ambaye unasikiliza sasa hivi haujafahamu kwamba TPLB wameweza kutoa taarifa ipi. Hebu ninukuu kwa kile ambacho amekiandika. Baada ya hapo turejee tuone nini hasa ambacho Bernard Morrison ameweza kujibia. Mechi nambari 18 Young Africans dhidi ya Azam. Mchezaji wa timu ya Young Africans Bernard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 kipengele cha 556 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Sasa Bernard Morrison michezo ambayo anakwenda kuikosa ni pamoja na mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Namungo, lakini pia dhidi ya Simba, ambapo maswali yamekuwa mengi. Kwa nini mchezo wa EF umeahirishwa? Alafu kwenye michezo mitatu hiyo na Simba pia ipo. Sasa Bernard Morrison ameweza kuyajibu haya hapa akiwa amepost na kuandika: nikikosea mimi wananiona sana, lakini wakikosea wengine hawawaoni. Hapo alikuwa ni kama anamgusa Inonga baada ya kushindwa kufungiwa. Lakini pia ameendelea kwa kuandika kwamba mashabiki wa Yanga msijali, nitarudi nikiwa imara zaidi. Lakini pia ameongeza na kuandika mambo mengine kwamba kama uliitazama vizuri, beki yule sikumkanyaga kwa makusudi, bali nilimkanyaga kwa bahati mbaya, sikumuona. Lakini marejeo ya video zinazosambaa pamoja na picha zimekata juu, zinaonyesha miguu tu. Lakini pia ukitazama namna ambavyo nimemkanyaga, macho yangu yalikuwa mbele, lakini juu hawaonyeshi. Zile picha ambazo wanasambaza wamekata kichwa, wamekata mwili, wameacha miguu peke yake, namna ambavyo tu namkanyaga, lakini hawajaonyesha uso wangu uko vipi. Lakini pia asanteni kwa hili, nyazidi kujifunza. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison baada ya kufungiwa michezo mitatu. Imekuwa sio jambo la kushangaza kwa mchezaji huyu kufungiwa mara kwa mara kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Imekuwa ni kawaida kwa upande wake. Kwa hiyo haya ndio ambayo yanaendelea. Atakosa michezo mitatu, atarejea. Lakini pia kwa upande wako una lipi la kuzungumza baada ya shirikisho kutoa taarifa hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.